Mtazamaji wangu, ili nalo utaweza kukubaliana nami. Nimeweza kurejea na mengi niweze kukujuza. Unaweza ukakubaliana na mimi kwamba maafisa wa polisi wa Kenya pamoja na KDF kazi yao kubwa haswa yenye wako nayo ni kuweza kuwaua Wakenya kipindi cha maandamano pamoja na kuweza kuwaumiza Wakenya kutumia marungu kipindi cha maandamano, kuweza kuwamwagia tear gas kipindi cha maandamano. Lakini ikifika kipindi cha AL-SHABAAB kuweza kuingia hapa nchini, kipindi ambapo taifa linahitaji usaidizi, inafika kwamba maafisa hao wale ambao walikuwa wanaonyesha kwamba hata hao wameweza kupata training wanaamua kuuawa. Sasa hivi tunavyozidi kuongea, maafisa kutoka taifa la USA, nikimaanisha United States of America, wameweza kudunda hapa nchini maafisa zaidi ya 100 ambao waliweza kuletwa na ndege lao ili kuja kuhakikisha kwamba taifa hili halitaweza kushambuliwa na hawa militants wa AL-SHABAAB. Nataka mtazamaji tuweze kuchambua hawa maafisa wa polisi wa Kenya, kwani wao hawana kazi mpaka wanakuja kusaidiwa na taifa ambalo Bwana Ruto amekuwa akipigana nalo tangia alipoweza kuingia mamlakani. Sote tunajua kwamba Amerika ndiyo iliweza kusaidia William Samoei Ruto akaweza kuingia mamlakani. Sote tunajua kwamba huenda William Samoei Ruto aliweza kusaidiwa kuiba kura na taifa la Marekani kwa sababu walikuwa wanampigia kampeni kipindi cha kampeni akaweza kuingia mamlakani, lakini ameweza kuwageuka. Ameweza kuwageuka kivipi? Hivi juzi tumeona akiwa anapigana na dola ya Marekani, akiwa anasema kwamba anataka kudila, anataka kufukuza kabisa dola kutoka nchini Kenya pamoja na kuweza kupunguza dola kutoka Afrika ili kuweza kuhakikisha kwamba Afrika inaweza ikaunda ama Afrika itaunda shilingi yao ile ambayo watakuwa wanatumia. Iwapo utaenda taifa kama South Africa, badala ya kulipa in US dollars unalipa in Africa dollar. Vile vile tukaweza kuona ameanza kujenga uhusiano na taifa la Russia, Russia ambayo ni adui wa Marekani. Kitu hicho kikaweza kuleta mshike mshike kati ya serikali ya Bwana Ruto na Amerika. Lakini sasa hivi tena tumeweza kuona maafisa wa polisi hapa nchini kutoka taifa la Marekani. Je, wamekuja kufanya nini nyingi zaidi? Je, lengo lao ni lipi haswa baada ya kuweza kumalizana na kile ambacho wameweza kukujia hapa nchini? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde jinsi ambavyo yanapozidi kuchipuka. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, utakuwa umejiandikishia nafasi mzuri ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa pindi tu zinapo chipuka. Umeweza kuona mtazamaji wangu. So kile ambacho nakuomba kipindi ambapo natusemeza, tafadhali tuambie eneo ambalo upo sasa hivi. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Amerika imeweza kutuma wanajeshi wake kuja hapa nchini. Inaonekana kwamba Kenya imeweza kulemewa. Na kama unakumbuka, Bwana Kithure Kindiki aliweza kuwadanganya Wakenya kwamba manajeshi ama wajeshi wa Kenya wameweza kuwaua majambazi wa AL-SHABAAB 60, lakini hilo lilikuwa ni kinyume. Nataka tuweze kuangazia mada yetu hapo, jinsi ambavyo unaona US military conducts operation in Lamu against AL-SHABAAB. Sasa hivi imeweza kufika mpaka kitengo ambapo tunategemea maafisa kutoka upande wa Marekani, kwani wale wenye wako hapa nchini wenye naona wanakimbiza wananchi waliweza kusomea kuwaua Wakenya. Si nilikuwa nadhani kwamba wako na experience ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafukuza hawa AL-SHABAAB kutoka hapa nchini. Chapisho hili likaweza kutolewa na kituo cha The Star hapa nchini ambalo linasema kwamba the US military staged a high level military operation at Mugogoni Airfield in Lamu County to counter the threat posed by AL-SHABAAB. Ukikumbuka AL-SHABAAB siku za hivi karibuni wamekuwa wakisema kwamba wataweza kushambulia State House pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanashambulia Wakenya kwa wingi. Waliweza kusema kwamba wataweza kushambulia State House aidha ya Nairobi ama ya Mombasa, lakini lengo lao ni kushambulia State House.
Tukaweza kuona wiki iliyopita wameshambulia watu upande wa Lamu, na tuweze kuelewana kwamba unakumbuka ile kipindi ambapo William Samoei Ruto ile wiki ingine mwezi wa 7 alipoenda upande wa Lamu alipatana na changamoto za kiusalama baada ya ndege yake kushindwa kutua kwa kile ambacho walikuwa wanasema kwamba huenda AL-SHABAAB walikuwa wametega bombs mahala ambapo alikuwa anapaswa kwenda kutua. According to the statement issued on Saturday, the US Defense Visual Information Distribution Service said the high-stakes operation was carried out jointly by the US Army and Air Force under the 475 Expeditionary Air Base Squadron. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Kwa hivyo hawa maafisa wamekuja hapa nchini kuweza kushirikiana na maafisa wa Kenya. Ni kana kwamba Marekani wameweza kuona kwamba ndio tuliweza kusaidia mjamaa akaweza kuingia mamlakani, wacha tu tuende tusaidie yeye kuweza kuondoa AL-SHABAAB, kwa sababu hata kana kwamba anapigana na dola yetu hawezi akawezana na mambo ya AL-SHABAAB bila sisi. Umeweza kuona? During the operation, the US military executed a range of missions encompassing the establishment of a secure landing zone for logistical operation, personnel recovery missions, and the development of intelligence, surveillance, and reconnaissance of platforms. Umeweza kuona kitu cha kwanza kabisa waliweza kuhakikisha kwamba wanasecure mahala ambapo tuseme ndege zitakuwa zinatua, wale ambao wameweza kupata majeraha mahala ambapo watakuwa wanapata matibabu. Umeweza kuona? So Kenya haiwezi ikaweza bila US. Hawa maafisa ambao Bwana William Samoei Ruto amekuwa akitumia kuwaua Wakenya, kuwatoa Wakenya kwa nyumba na kuweza kuwachinja, mbona wasiwakimbize AL-SHABAAB na kuweza kuwatoa wao wenyewe? Mbona wasiwatoe kwa nyumba, yani wasiende watoe AL-SHABAAB kwa nyumba jinsi ambavyo walikuwa wanatoa Wakenya upande wa Siaya, upande wa Kisumu kwa nyumba na kuweza kuwaua. The US support comes at a critical time in Kenya following its surge in territory attacks. Umeweza kuona mtazamaji wangu, usaidizi huu wa Marekani unakuja kipindi ambapo hivi karibuni tumekuwa tukiona mashambulizi yakiongezeka hapa nchini kati ya taifa la Marekani, kati ya AL-SHABAAB na Wakenya. Umeweza kuona mtazamaji wangu, the territories breach at the Kenya-Somalia border and the attack in the region which have left dozens of people dead and injured. Kitu cha kwanza hawa ama Wamarekani wangefanya, kitu cha kwanza ni kuweza kufunga ule mpaka ambao William Samoei Ruto aliweza kufunga, yani aliweza kufungua wa mpaka ambao ni wa kati ya Kenya na Somalia upande wa Garissa aliweza kufungua. Na mpaka huu mtazamaji wangu utaweza kukubaliana nami kwamba umekuwa ukifungulia ama umekuwa ukipea njia hawa militants wa Somalia kuweza kuingia hapa nchini. Umeweza kuona wameweza kujaa kwenye msitu wa Boni. Umeweza kuona, na lengo lao ni kuweza kuua. They have also been targeting property, especially road projects, the railing progress. Umeweza kuona, umeweza kuwa wakijificha kwa barabara na kuweza kuwaua Wakenya huku wakiwa wanaharibu mabarabara. Official says they fear there will be more attacks following intelligence reports that the terrorists have crossed in large number with an aim of more strikes. Okay, basi ama afisa ambao tulikuwa tunaona kwamba wanakimbiza wananchi wako wapi? Watusaidie kutoa hao watu kwa msitu, kwa sababu hii ripoti inasema kwamba intelligence reports inasema kwamba hawa watu wa AL-SHABAAB wameweza kuvuka mpaka wakiwa wengi zaidi na kuweza kuingia nchini Kenya. Imeweza kubidi Marekani kuweza kuingilia kati. Bwana William Samoei Ruto lengo lake alikuwa anasema hivi juzi akipiga kelele, oh, taifa la Kenya litaweza kutegemea taifa lingine. Si hii ni kutegemea taifa la Marekani? Okay, au maafisa wa polisi ambao amekuwa akikimbiza kwenda Kongo, wanaenda wanaua watu kule. Anakimbiza kwenda taifa sijui ni wa wapi huko, wanaenda wanaua watu huko, sijui kwenda kusaidia mapinduzi. Mbona wasiende upande wa Lamu waende kutoa hawa majambazi wa AL-SHABAAB hadi kipindi ambapo wanaona wamelemewa, wanaenda kuitisha usaidizi kutoka wapi? Kutoka Marekani.
Taifa la Kenya sasa litalipa nini Marekani? Kwa sababu tunalo deni chungu nzima. Taifa la Kenya litalipa nini Marekani in return? Last week, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki said at least 60 terrorists involved in August 1st attack in Lamu were killed. Ukora, ukora, ukora. Unataka kuniambia ile kanda ambayo tuliona ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha maafisa wa polisi wakilipuliwa ilikuwa ya nini? Alafu wanatudanganya kwamba wameua hawa watu wa AL-SHABAAB. The attack happened a day before the US troops conducted the operation in the area. The attackers attacked 5 vehicles, some of which were carrying at least 200 passengers at the intersection of Lamu and Tana River County. A police armed personnel carrier which was responding to the scene was hit on both sides by an improvised explosive device, deflating one of its tire. Umeweza kuona hii ni The Star inaripoti, lakini Kenya iwezi karipoti kwamba gari lao liliweza kushambuliwa na majambazi wa AL-SHABAAB. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Alafu Kindiki ndiye anadanganya Wakenya kwamba hawa watu, Kindiki anadanganya watu kwamba eti Kenya, maafisa wa Kenya wameweza kuwaua wanini wote wenye walikuwa wanaangaisha Wakenya upande wa Lamu. Umeweza kuona mtazamaji wangu. The operation, Kindiki noted, was made possible due to frequent patrols by elite security officers along Lamu and Garsen Road. Umeweza kuamini kitu ambacho serikali huwa inasema ni cha uongo na kitaendelea kubaki cha uongo kabisa hapa nchini. It came days after the same gang killed a police reservist and injured two others in Biamatoa Borehole, 20 kilometers outside Dadaab refugee camp in Garissa County. Hivi karibuni, tukiachana na haya ya The Star, hivi karibuni tumekuwa tukiona mashambulizi hapa nchini. Upande wa Turkana wakaua mpaka mwanafunzi. Upande wa Lamu wakaua bibi ya MCA. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na wamekuwa wakitishia kwamba wataendelea kufanya mashambulizi hapa nchini. Sijui lengo lao ni lipi, lakini hili linatokana baada ya William Samoei Ruto kuweza kufungua mpaka wa Somalia na Kenya. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Sasa ndio unauliza, kwani ni lazima taifa la Kenya liweze kutegemea Marekani kuweza kuwatumia maafisa wa polisi kuja kuchunga AL-SHABAAB wasiue Kenya ama wasiue wa Kenya? Does it mean hawa maafisa wa polisi ambao tumeona wakikimbiza wa Kenya hapa nchini hawana skills ambazo zitaweza saidia kumaliza AL-SHABAAB? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 hapa nchini pekee ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali, kile ambacho nakuomba, kama hujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja ili uweze kupiga na uweze kubonyeza kengele. Ukishafanya hayo, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa kipindi chochote kile ambacho tunazi update. Usicheze mbali. Kwa kawaida jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali.